Mtu wako ako na kaswende, gonorrhea.
What?
Takudanganya. Mwambie usiniambie hivyo. Saizi nikikojoa nasikia uchungu, nasikia kitu yangu imefura, hata ikisimama nasikia uchungu. Alafu unaniambia mimi ugonjwa nimetoa huko nje. Ni nani mwingine nilikula kama si wewe?
Aisha ni nani? On top of that babe, tuko na kaswende na uwezi niambia ni nani?
Si unajua hapana.
Niambia Aisha ni watu wa gani? Watu wa gani hao?
Hebu tulia babe.
Hebu niache.
Hebu tulia.
Niambie Aisha ni nani na unataka kunipiga hapa?
Hebu tulia.
Nonsense. Hebu niache na usinipige.
Tulia. Hebu tulia.
We usinipige.
Hebu tulia. Si nimekwambia Aisha ni workmate.
Usijaribu.
Tulia.
Bro, sasa bro, unapiga mtu na bro wewe ndio
Tulia.
Nakwambia unanipiga na wewe uko na
umecheat bro.
Tulie.
makosa.
Si tulie nikueleze.
Hebu ni
My people, as you see there, Kitosmartketv, we say thank you and we appreciate. Tuko kwa street huku, lakini nasikia watu leo wako maandamano, lakini sisi hatushughuliki mambo na maandamano. Si tuko job, eh? Wenye wanaenda kuandamana waende wabebane waandamane. So tuko hapa, let me talk to these people. Hi, saseni. Jambo. Hello, hello. Aniaje bro? Niaje mama? Mama, Valentine iko mbali. Unatukumbusha Valentine. Ama
Kwa lazima mtu avae red kwa siku ya Valentine.
hatujasema hivyo, lakini wanasemanga kila nguo zinakuanga na mambo yake, lakini Valentine iko mbali. Naitwa Kito bro, unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa. Madam, si ndio ongelee tu kidogo.
Oh, ni venye tuko na haraka kidogo.
Unaitwa nani? Okay, bro, nimeonea huko mkikuja mmeshikana mikono. I like talking to couples. Na nikajua nyinyi ni couples, then na wazawadi. Nawapea kitu kidogo hata kama ndawabaia lunch, pia sitakuwa kitu kizuri. Natafutanga subscribers. Na at the same time tunaifanya na content nikitafuta subscribers. So tukiagree nami na wazawadi na kitu kidogo. Ya, nawaomba tu. Unaona aje mama?
Tulikuwa na haraka lakini tumetoka church tunaenda kwa nyumba.
Walikuwa mnaenda wapi? Ah, mnaendanga leo pia?
Mm.
Mzee bro unaendanga meeting ya church hivi.
Tumetoka meeting kidogo. Mm.
Sasa ni wewe umetoka meeting ya church ama huyu?
Kuwa wote.
Bro pia unaendanga kanisa?
Wote.
Ah, bro uaminiki kwenda church, eh?
Walai.
Church boy.
Wewe ni church boy? Oh, so sina ubaya na kwenda church, kama ni meeting za church pia ni sawa. Labda siku moja nami pia mnikaribishe nikuje hiyo kanisa yenu.
Sawa.
Lakini nami napenda kuongea na couples. Mnaweza tufunza nini kulingana na church sasa? Lakini before you continue ndawa request. Tuko na kamera tuna record. So kama mnaweza kubali tuelewane, tuongee kidogo nita appreciate.
Unaonaje babe?
Sawa na kama.
Okay, sawa kama utakubali.
Uko sawa? Pia mimi niko fit. Tunaweza simamia hapa sasa basi. Ndio tusikue kwa barabara tuache vumbi pita na vumbi. Unajua sasa vumbi ni mingi. Madamu sijui utasimamia huko. Ama unaona aje? Mmoja asimame huko, mimi ndo nikuwe katikati sasa. Unaona ndo tu avoid vumbi. Bro, sio unarudi utarudi hapa.
Acha nirudi huko.
Mama asimame hapa. Ama hata mnaweza simama nyinyi huko wote. Mseme na wa separate. So mimi naitwa Kito na bro amesema naitwa Musa.
Naitwa Musa.
Musa na wewe?
Eva.
Eva. Si nitawekea hicho tusha agree, mbona nisiweke. So Eva, how is life outside there?
Mhm.
Kama uko kwa kanisa wewe ni nani?
Kupoa mimi ni secretary.
Wewe ni secretary.
Mm.
Wewe ndo mshika hazina.
Mshika pesa.
Mshika hazina ama mshika pesa anasema tusonge kidogo. Hapa hivi. Mshika hapa hivi baba. Wewe ndo mshika hazina.
Mhm.
Ehe. Utuambie pesa ya kanisa inaendanga wapi? Unajua kuna mtu alisema eti watu wanakula. Sasa wewe tuelezee.
Sasa hiyo ni secret yetu. Hatufai kutangazia watu na
Mnakula pesa ya kanisa.
Huwezi kula.
hatufai kuwatangazia.
No. Ah, pesa ya kanisa inaendanga wapi?
Hiyo sisi ndio tunajua.
Mnakula pesa ya church. Wewe ndio unajuanga sadaka inatoka kwa church.
Mm.
Church yenu kwa kila Sunday ina raise sadaka ya pesa ngapi?
Kama 30K.
30K.
Mm.
Alafu sitawaingilia.
30K.
Mseme oh, huyu alikuwa anaingilia church yetu.
Situingililie.
Niliachana church yetu.
Sijui nini.
You are not church.
Sitaingilia church.
We si memba wetu.
Nyinyi mna raise sadaka ya 30K.
Mm.
Hamjaweka fungu la 10.
Bado.
Hamjaweka za ile ya kusalimia pastor.
Bado.
Hamjaweka za mchango ya kanisa.
Hiyo ni sadaka peke yake.
Hiyo ni sadaka.
Sadaka 30K.
Mm.
Ish. Mtu akiwa akifanya kazi na membership ya church anapatanga mshahara.
Mshahara gani? Si ni kujitolea.
Labda na hiyo pesa hakuna kitu hiyo pesa mnafanyianga nini ya church?
Unalipwa na Mungu. Hiyo ni secret yetu ama ni aje baby?
Sawa, sawa. So bro, huyu ni nani kwako?
Huyu ni mama.
Ni mama.
Yeah.
Married for how long size? Ama ni bibi mmeoana kwa muda upi?
We date 2 years.
2 years. Ni kudate ama kuoana?
Tumedate.
Au ni kudate?
Yeah.
So far muishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Okay, how is life?
Life kwetu I think she should faa aseme.
Iko poa.
Life ikaje mama? Bro, unaweza kwa upande wako kama mwanaume, maisha inakupeleka aje?
Mimi kama mwanaume side yangu tukiwa na life iko poa.
Life iko poa.
Yeah.
Na wewe life iko aje?
Niko poa na yeye.
Bro, mama ako na afya?
Yeah.
Ni nini unalisha?
Kwani wewe huoni niko na afya?
Naona kama mafuru ako nazo. Kama sina kusifu.
Eh, niko sawa, si hata wewe unaona.
Oh, bro, mama ako na afya.
Asante.
Yes, bro, congratulations. Bro, si wote wataweka wanawake wakae smart hivi.
Yeah.
Most of them they wana joke na watu. Anamuweka tu venye anataka. Lakini kama umejaribu uko fiti. So umesema mmekaa kwa muda wa miaka 2.
Yeah.
Mafanikio ya miaka 2 ni kama yapi?
Fanikia miaka 2. For now tunafikiria about marriage.
Mnafikiria about marriage.
Unaona? Yeah.
Uko ready kuoleka mama?
Niko ready. Ndio tupata watoto.
So far mna mtoto?
Okay, mi niko na mtoto but mi na yeye bado hatuna mtoto.
Oh, wewe uko na mtoto wako.
Yeah.
Lakini si eti mmezaa mtoto na wewe.
Eh, hatujazaa na yeye.
Lakini labda you are hoping for the best.
Yeah.
So wazazi wanawajua?
Bado.
Na mbona hujampeleka kwa wazazi?
Hizo tu ndo mipango tulikuwa tunaendelea kupanga this year. Ndo tuende tujulikane.
Lakini watu wa kanisa wanajua huyu ni wako. Ama mkifika kanisa unamwambianga?
Watu wachache wanajua.
Wanajua.
Si eti mkifika church unamwambianga, ah, najua sasa watu wachache wasijue mimi ni wako. Unajua kuna ile bro mapenzi, kuna ile mapenzi ya nyinyi wawili, lakini mkiwa kwa watu, mtu mwingine asiwahi jua ati mna date na mtu fulani.
Eh.
Kuna watu they normally operate like that.
Ah. Kwetu wanajua.
Yeah, utapata mtu anasema we ni wangu, lakini mkifika mbele ya watu kuna ile yani it's like kuna securities hataki watu fulani wajue, hataki, lakini nyinyi mko open kwa church nina public.
Yetu ni public.
So bro, do that. Unashikanga simu yake?
Yeah.
Mama unamtrust kabisa.
Sometimes. Yeah.
Na unashikanga simu yake?
Sometimes.
Mara ya mwisho ulikuwa naye lini?
Juzi.
Juzi ndio ulikuwa umeshika simu yake hivi.
Although hata sahii niko nayo, ni mimi niko nayo.
Hata sasa uko nayo kwa mfuko.
Yeah.
So unashikanga simu ya huyo. Hata sasa wewe ndio uko nayo. Na wewe uko nayo yako hapo.
Mimi niko nayo. Niko nayo.
Unashikanga simu yake?
Lakini nimekawia kama one month hivi sijashika simu yake.
Hujaishika. Lakini unaishikanga.
Eh.
Aya, what do you normally do with it? Ukiishika unafanyanga nini nayo?
Mi na watchingi tu but sijawahi msuspect for anything.
Oh, unaoshika tu, unawatch tu vitu zako mbili tatu.
Eh, ni watch watch, eh, nione picha zenye amekuwa
Then akipiga piga mapicha tuone kama za wanawake ziko ama haziko.
hizo.
Lakini kwa hizo picha hujaipata kitu mbaya.
Nione sijawahi. But for one month sijawahi. Namuitishanga ananiambia, "Eh, babe natumia hivyo." Sasa sijawahi shika simu yake for one month.
So ni kinaweza fanya upende ndugu yetu, tuseme tu unampendea nini?
Eh, nampenda.
Asikie vizuri leo sasa.
Nampenda kijana ako handsome.
Mm.
Ako loving, ako caring.
That is how kijana ako.
Thank you.
No, no problem. Bro, unampendea nini msichana wetu huyu? Msichana wetu mzuri huyu.
She's loyal. She's loyal. Beautiful. Presentable.
Hizo zote ni zake.
Eish.
She's my queen.
Eish.
Sasa mimi leo nimejua ukaambiwa kitu unapendwa nayo.
No, though naambianga.
Amekusimamisha tu akakwambia babe nakupenda because you are loyal.
Yeah, ananiambianga.
Anakuambia?
Tukitoka hivi nikidress vizuri, hey, you look beautiful baby.
Ah, you look beautiful.
You know?
Eh, bro, I appreciate.
Eh,
So unasema unashikanga simu yake. Na already wewe uko na simu ya huyu.
niko nayo.
So mimi nataka tufanye challenge ya exchanging of phones. Bro, will you agree on that?
No problem.
So uko na yake?
Niko na yake.
So na umpe yake yako. Ashike. Hiyo ni ya?
Kama niangalie kuna shida.
Hii ni ya nani?
Ni yangu.
Hii ni yake.
Hii ni na yake iko wapi?
Niko nayo.
Hii, oh, wewe ndo umekuwa na yake na bado ukakuwa na yako.
Yeah.
So hii ni yake.
Hii ni yake.
Hii ni yako.
Yeah.
So bro, hivyo ndo tunafanyanga. Bro, mimi sitaki tuende mambo mengi sana na ningependa tu labda to take, nitakupea dakika moja, pia nipe mama dakika moja, labda tu umwambie neno mzuri, mbona unampenda, na labda utapata siku zingine, ama kuna plans gani na yeye, ama labda kuna mahali unaona kuna vitu anafanya na hazikupendezi.
Aha. Eh.
Unaona, kuna ile kitu labda mtu anakuambia anafanya kitu lakini hufurahii, but hauna ile evidence ya kumwambia babe, sipendi na hii. So hapa ndo mimi akikwambia kitu labda haimpeleki vizuri, accept the mistake because tuko kwa TV, na kama unaweza rekebisha pia ni sawa.
Okay. Sawa.
Na pia at the same time labda utamwambia labda kuna kitu haiendi fiti, at the same time mbona unampenda, labda uko na plans gani na yeye. So tukimaliza hapo hivi, si tumesema tunafanya challenge ya kuangaliana simu. So tukimaliza hapo hivi, so uko ready na hii?
Yeah.
Na wewe uko ready? Tukuje tumaliza na hii simu alafu mimi niwarelease muende, pia mimi niende shughuli zangu, si ndio?
Ni sawa.
Sawa.
So sijui nani ataanza.
Ladies first.
Ladies first.
Ah. Hey, babe, unajua nakupenda lakini kuna venye unipelekangi poa saa zingine.
Eh.
Mbona babe?
Sasa kama hiyo like one month hivi umechange babe, ati Si mambo na kazi, si mambo na kazi ama nini, kuna tu venye unifurahisha.
Babe, si kazi. Ni
Siku hizi unakujanga kwa nyumba late, unaona vitu kama hizo.
Nimekuwa nikikwambia ni kazi.
Sasa unifurahishangi saa zingine unafaa kuja tu kwa nyumba mapema. Sasa hata saa zingine unakujanga nikwambia, "Babe, unaweza nipea hata mechi?" Unaniambia, "Hey, hapana mama, ati nimechoka, ati kesho." Sasa hii kesho yako hata ifikangi saa zingine, unaona.
I'm sorry, babe.
No, hakuna mambo na I'm sorry.
Sikize, babe.
Kuna hizi vitu zingine hata tunafaa kuongea. Unajua sometimes sikwambiangi juu ni kama naonanga unaweza kasirika ama nini, but sasa nimepata chance nikuambie. So sifeelingi poa kwa roho. Unafaa tu. Sasa kila siku nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa unataka nifanye nini?
Babe, I'm sorry, ni kazi. So understand.
Hapana.
Si unajua nakupenda. Babe, I love.
Okay, ni sawa basi. Na wewe?
Mimi unajua nakupenda. I'm planning to get married with you. You know that.
Lakini wewe urekebishe tu juu mienendo yako si poa.
Poa. Nitachange.
Okay, ni sawa basi. Yeah. Bye bye.
Love you.
Love you.
Umemwambia maneno? Sasa niambie tu kenye umemwambia.
Nimemwambia kuna vile anipeleki vizuri kama like one month hivyo imepita.
Anakupeleka aje? Aya, akupeleki vizuri aje?
Kuna vile tu anipelekangi vizuri, anatoka kwa nyumba 6 anaingia saa 5 usiku. Kumwambia babe, niambia hapana, usininguze, mimi nimechoka.
Anakuambia usimkuze.
Eh.
Wewe unamkuza anakataa.
Eh, namwambia ati babe, ananiambia hapana, mimi nimechoka.
Bro, mbona hutaki mrembo akukuze?
Nilikuwa nikimuelezea ni kazi.
Sasa siku hizi alikuwa ananiambia, alikuwa akitoka kwa nyumba ananiambia, "Babe, nitakutumia pesa ya lunch," ananitumia 700.
Sahi.
Sasa siku hizi namwambia, "Babe, nitumie pesa," ananiambia bado sijalipwa, ati nitakutumia baadaye.
Kumbe hii mwili inajengwa na lunch ya 700. Bro, ndio nimesema unachikaza.
Jitume manzi.
Lunch peke yake ni mia saba.
But for one month hajakuwa akinitumia, nakuwa
Ni nini ingine hajakuwa akifanya for one month?
Hata hajakuwa akinipea mechi, ananiambia tu amechoka.
Ah, bro, bro, sasa hapo ndo unakosea bro.
Ah, bazu nimekuwa nikitokea kazi nimechoka.
Sasa umechoka aje na mimi nahitaji haki yangu.
Sasa Unasema for the last one month hajakuanga vizuri kitu.
Sasa unataka nani anipee basi? Eh, Hata kuna siku ingine tu alinipea lakini hakuperform kama kawaida.
Lakini si anajua.
Ah, ndugu yangu bwana.
Dakika 2 tu ashachoka.
Ile siku sijachoka nilikuwa nampea fiti. Sasa hii nimekuwa nimeshikana kidogo.
Wewe una vile ameanza kuishiwa na nguvu za kiume.
Eh, hata nashindwa rada, hata nilikuwa nataka nimpeleke kwa pastor aombewe.
Unajua hata pastor aombe mwenye hana nguvu tu aziko.
Haziwezi kuja. Nilikuwa naanza kumshuku tu kwa
Unapea tu pastor kazi yake. Umesikia? Pastor atafika magoti aombe aseme Bwana Yesu, huyu kijana apate nguvu za kiume. Kumbe nguvu zenyewe haziko. So bro, shida ni nini?
Shida nimekuwa nimeshikana na kazi 1 2 1 2. Lakini hata anajua.
So kazi. Na mbona hizo wakati zingine huko umeshikana?
Eh, alikuwa hata anatoka saa 5 anakuja kwa nyumba, akifika saa 5 ananiambia, "Hey, umeshinda aje mama?"
Ananyorosha.
Ananiaga, ananyorosha tatu. Eh, sasa siku hizi nashindwa hata moja, hata ile nusu tu. Eish.
So understand.
You understand aje?
Madamu nyumbani ni wapi?
Kutu ni Makueni.
Makueni, bro, nyumbani ni wapi?
Na najua tu vijana wasichana wa Kamba vile tunapenda hii maneno.
Nyinyi ni Makueni, Makueni.
Eh.
Bro, wewe ni Mkamba, huyu ni Mkamba. Bro, usipotandika hii kitu. Ataambia mwingine.
Hata yeye anajua tu sisi wasichana wa Kamba tunapenda hii kitu. Sasa ananinyima alafu nifanye aje?
Bro, Bro, why are you failing a Kamba lady? Bro, mbona?
Bana, ni kazi.
Venye tu sijataka kumcheat juu nampenda.
Eh, usimcheat.
Siwezi.
But uta create time kidogo sasa hata kama ni kazi ndio. You will create some time for her.
Time, yeah. Yeah.
Uta create time kidogo.
Eh, lazima.
Yeah, so that is how it is. Ata create time. Nimeongea naye pia juu pia masaa inaenda.
Eh.
Na wacha tuharakishe tumalizane masaa. Hii ni ya nani?
Ni yangu.
Hii ni yako. Hii ni ya nani?
Yangu.
Hii ni yake.
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Sasa hii ndo yako.
Yeah.
Shika hii. Hii ni ya nani? Hii ni yako. Acha tuanze na hii. Tuunlockie basi. Lakini umshuku.
Ah, si
Umshuku analimana nje akikuja.
Sijawahi mshuku.
Aya, umemsave nani?
Love.
Love. Sasa tukichinja mtu naambianga mwingine aenda asimame. Si hii ni ya nani?
Hii ni yangu. Hii.
Oh, enda na hiyo pale. Na usimama tu pale. Tupita pita na hii kidogo. Ndio ndugu yangu.
Eh.
Acha tusimame kwa haraka mti sasa. Umemsave love?
Mm.
Bro, nimesema ati shida ni kuwa kazi.
Nimekuwa nikitokea late, nimechelewa, nimechoka. So hata ana understand.
Lakini ushuku mama?
Hapana.
Mnakaa tu fiti.
Eh,
Nothing else is there.
Nothing. Mama is cheat.
Ama umepata kama mtu nje?
Bado unajua.
Bado hujapata kama mtu nje.
Eh,
Eh, sawa. So nataka tuangalie angalie kidogo kwa hii simu tuone tutaokota nini hapa. Tukiokota kitu pia ni sawa na pia tukikosa ni sawa, sawa.
Yeah.
Tunafanyanga hivi sisi kwa street.
Yeah.
Kung'arisha street ikae fiti bro. Mimi kuna vitu zimejaa hapa nje. Kuna confirmed ni pesa, please call me, thank you. Tuko na Jeremia, we have received 63. Oh, Delight eh? Si Jeremia, ni Delight. Auntie Solo, uache kunipea ati hiyo ulibeba kwa nini? Peleka Hosea simu hapo kwa hoteli ukifika, sawa? Uache kunipea stress wewe, simu ya wenyewe Solo, hebu mpelekee saa hii. Anaongea na Solo.
Ah, nilikuwa nimeona hii ilikuwa kazi.
Ah, si kitu mbaya sana. Amesema simu ya kazi yeah.
Hiyo si kitu mbaya.
Kuna kitu mbaya hapa.
Eh,
Kuna Patu ametuma tu please call, I will call you back, I will call you back, I will call you back. Tunaona kuna kitu kingine hapa. Tunaangalia tunakazoa pole pole. And for your information tuko pamoja. Nani? Tusome hayo Hosea fanya pole kwa hii mkono. And for your information tuko pamoja sawa, and I know everything between you two, so acha kushinda ukinisumbua na ujaribu kupunguza mdomo. Acha nisome tu polepole hivi. Kuna mtu ako hapa wanasumbuana sana, anaitwa Hosea. Tai Hosea, fanya hivi please, fanya hivi. Pole kwa hii, niko na bibi.
Tena tuna mimi tafadhali.
Yeah. Hosea anamsumbua.
Hosea ndio anamsumbua.
Yeah, Hosea anasumbua mke wake, amemwambia aachane naye. Tena Hosea akamuuliza morning, akamwambia Hosea akamwambia Eva, acha ujinga man, ni mimi unashinda ukinisumbua juu ya Hosea. Hosea
Yeye ndo alikuwa anaongea na Hosea.
Aha, kutaki. So it's like kuna mambo inaendelea hapa yenye hatujui, lakini kama Hosea anasumbua mke wako, si ndio?
Eh, sana.
Ukisumbua jipendi kama msawa. Hosea anataka demu yako, lakini demu yako hamtaki. Bro, kuna kitu ingine labda uone kitu ingine uniambie. Kuna Liz, hakuna kitu ingine. You have received, hizi ni za KCB, confirmed you have received 200. Do you have anything else unataka kujua kwa hii simu?
No, trust nakuanga nayo sana.
Hakuna kitu ingine. Tuseme tunamsumbua ni Hosea pekee. So nothing else.
Nothing else. Tunakuanga na hii simu sana.
Lakini unampenda.
Nampenda.
Ni sawa basi. Kuja. Tiri, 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 mali safi. Ah, we mtoto mali safi. Ah, mos, mos, mos. Mbona unachiti mtu hapa?
Namcheat. Siwezi mcheat hata kama ananifanyia hivyo.
No, umcheat?
Siwezi mcheat.
Ni sawa. Thank you. Shika simu yako. You are as clean as clean as.
Unaona siwezi kucheat.
Wanasemanga as clean as.
As clean as.
Water.
As Water ni clean.
Kama ni glass.
Bas, hii ni kitu sahi mara mbili nimeambiwa na mtu mwingine. Hata mafans wangu wanajua. Pia niliuliza mwingine as clean as, akasema water.
Water is clean.
Kuna dirty water. Mimi inakuanga hard water.
Hiyo ya sewage.
Kuna hard water.
Hiyo ni clean.
Sparkling.
Sparkling. So as clean as as clean as
Yeah.
We, weka hapo kwa comment.
Cleaners.
Hii kitu inanisumbua sana. As clean as.
Hakuna kitu idea.
As clean as. As clean as no. As white as. As white as. Eh? Snow pia. What snow ikuje clean tena ikuje clean? Snow mbona inakula inachukua zote mbili? Hawa hawajasoma, si ndio? Wana guess tu. Si mimi nimesema. Bora tu ni white. As white as. As clean as ni sawa basi.
Hii ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Tuwekee password baba. Hizi maswali watu watajibu hapa. As clean as white as, eh? So bro, pia tupeke space kidogo. How are you? How are you? How are you? Shika hii, enda nayo. Acha nikuwekee hii, unaweza jibu maswali zingine ukiwa kwa bibi anaweza kuuliza swali. Unamsave nani?
My love.
Oh, your love. Unasikiaje? Umeseviwa my love. How do you feel?
Nasikia tu vizuri.
Mimi nataka tu niambie ukweli na usidanganye. Do you love this guy?
Nampenda sana. Kama singekuwa nampenda, hiyo one month ningekuwa nimemcheat na Ai, kitambo.
Ungekuwa ushakanyagwa nje. Lakini hutaki
Sisi Wakamba ni kawaida.
Baadaye nimeona kuna msana kusumbua hapo sana na umejitetea sana hutaki.
Eh, sitaki. Unampenda tu na roho moja.
Na roho tu moja. Sasa umwambia aokoke. Asikuwe malebo.
Eh, alimuimbia na tukaanza kuenda church, hakuwa anaenda church hadi.
Mimi Marcus ni malebo, Marcus amekataa kuokoka.
Amekataa kuokoka, tumuombee sana.
Marcus.
Tumuombee sana.
Kuokoka. Sasa hata mpaka siku hizi mimi namulilia, simuimbii, nalia.
Unamlilia tu aokoke.
Fanya Marcus aokoke. Lakini Marcus ataokoka. Amesema amekusave babe na and I just want to confirm kama hii ni namba yako, my love.
My love.
Confirm kama hii ni namba yako. Ni namba yako?
Mm.
Hii ni namba yako? Yes, ni namba yako, si ndio?
Mm.
So tunapita pita nayo kidogo. Ti, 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 ti. Ako na sister yake anajiita Sis Moni, wameongea na sister yake. Hata nisaidie ndio niweze kusoma kidogo. Okay, tuko na tunukiwa minutes. Tunaichokora mpaka tupate kitu, si ndio? Yako nimechokora sipati kitu. Linet. Linet, umeongea na Linet? Hawajaongea kitu na Linet.
Linet ni nani tena?
Hakuna kitu. Sasa chokora mimi. Kuna kitu kweli?
Hakuna.
Lakini kuna mtu ameongea naye hapa hivi. Anajiita Aisha.
Aisha.
Aisha kuna mambo ameongea naye kadhaa. Acha nisimame kwa hii mtu ndo nisome mambo ya Aisha. Umeongea na Aisha mambo mengi sana. Aisha, mbona unanibeba ufala? Hiyo ndo text iko hapa ya kwanza.
Aisha sasa.
Ya Aisha, mbona unanibeba ufala? Aisha ndiye ameuliza huyu mtu wako, mbona unanibeba ufala? Ukaniambia tunakutana Friday, baadaye unanipigia simu unasema ukuji. Si mtu anasemanga mapema kama hakuji ndo usiharibie mtu muda wake. Huyu akamwambia Friday nilitokea job kama nimechoka, nikaingia kwa nyumba direct, but nilikuwa nimechoka, but usijali tutapatana next week on Monday. Kamwambia Aisha, akamwambia Monday ni mbali sababu yafaa niende ushago ndo nirudi. Akamuuliza so ukienda ushago si ujaribu uende weekend ndo labda tupatane Wednesday. So ndiye anamwambia huyu ameambia Aisha aende Wednesday weekend ndo wapatane Wednesday. Aisha akamwambia ndajaribu kama itawezekana, but mimi kukuja huko kwenu sitaweza kukuja, labda ukuje uchukue, kuna tunyumba tuko hapa tushinde, because hawalipishi pesa mingi, wanalipisha only 700. Unaona? Wanalipisha only 700. Huyu akamwambia it's okay, ziko fiti, angalia kama ziko na maji ndo tukimaliza tunaoga. Aisha akamwambia hizo nyumba ziko poa sababu beshte yangu amewahi hapo. Huyu akamuuliza wacha uongo, beshte yako ameenda hapa ama wewe mwenyewe ndo unapelekwanga huko? Utajuaje penye kuna lodgings na unaniambia ni beshte yako? Aisha akamwambia okay babe, kama ningekuwa ni mimi singekuambia ziko hapo, ningekudanganya sababu ni beshte yangu alienda hapo ndo imebidi nikwambia. Akamwambia ni sawa. Akamuuliza so tutapatana hiyo siku? Akamwambia ni sawa, ndajaribu, but sasa itabidi niongee na mamu nimdanganye kuna kitu imetokea mpaka weekend ndo nikuje. Sikiza. Na akamwambia but fare iko kwako. Na hii text ni ya kitambo sana. Hebu tukuja kuja mbele. Hizi ni za kitambo like 3 weeks ago.
Ni one month akikuwa akireact.
Ameanza kureact one month ago.
Eh, kama one month hivi.
So ameanza kubadilika one month ago. Aya, kwa Aisha kwenyewe hapa kuna message moja. Ai, madam nikuulize. Kuna kitu iko hapa haiendi fiti. Huu msema mara ya mwisho mlikulana lini?
Kama hiyo one month sasa ndo alianza kureact. Akaanza kuniambia, oh babe, nimechoka. Sasa lastly ndo nika insist, akaniambia basi tutumie CD.
Mkakulana mkatumia CD. Alikwambia mtumie CD sababu ya nini?
But Ati baby, ati saizi kwani unataka kupata bola, ati ndio usipate bola, wacha tutumie CD leo.
Basi. Huyu mtu wako ako na kaswende gonorrhea.
What?
Kudanganya. Wamechati hapa na Aisha.
Kwa nini?
Aisha anamuuliza, ameuliza Aisha, sikiza. Aisha, mimi nakuuliza na unaniambia mbona unataka tugombane? Aisha akamuuliza kwa nini? Mbona kwani tunagombana? Akamwambia mimi sasa nakwambia nikikojoa nasikia uchungu, na ile siku tulikulana na wewe ndo nilienda kwa nyumba nikikojoa nikasikia mkojo wangu ni joto, kuanzia hapo sasa nasikia uchungu. Aisha akamwambia wacha kuniekelea vitu zako. Wewe mwenyewe unakulana huko nje uanze kuniambia mimi nimekupea ugonjwa. Akamwambia usiniambie hivyo. Saizi nikikojoa nasikia uchungu, nasikia kitu yangu imefura, hata ikisimama nasikia uchungu, alafu unaniambia mimi ugonjwa nimetoa huko nje. Ni nani mwingine nilikula kama si wewe? Akamwambia mimi usiniekelee mambo, kwanza nilisikia wewe unakuanga na mtu, wacha kunibeba ufala. Wewe akamwambia sikubebi ufala, tupatane twende hospitali tupime. Aisha akamwambia mimi hospitali siendi, we kaa na kaswende yako na usiai nitafuta. Kama kujipeleka hospitali nitajipeleka hospitali peke yangu. Hapa akamwambia okay, kwenda hospitali. Aisha akamuuliza kwenda hospitali ni pesa ngapi? Huyo akamwambia sijajua, labda niende niulize ndo nikuje nikuambie. So madamu uombe Mungu alikukula na CD. Aisha akamwambia okay, nilienda hospitali nikaambiwa kutibiwa ni 2700 but kuna venye nimeongea na hiyo daktari akaniambia naweza endeanga sindano nidungwe sindano tatu kwa kila siku. Akamwambia saa hii mimi sina hiyo do. Akamuuliza so unataka nifanye aje na mimi kitu yangu inaendelea kufura. Sasa hata nasikia uchungu ndani ya nguo. Na hii ni text ya last week Wednesday. Imeandika Wednesday. Sasa huyu mtu wake ako na kaswende.
So ananicheat. On top of that ako na ugonjwa.
Haya, akamwambia ni sawa. Okay, wacha niende hospitali but nikipona nitakwambia, but kuna dawa zenye nimeambiwa nitafute za kienyeji nikunywe zitanisaidia. Kuna mtu ameniambia kuna mahali wanauza dawa hizi za kukoroga ukikunywa. Akamwambia we jaribu ukunywe, but akamwambia but tuende na wewe hospitali ndo tupone, ndo tukikulana mtu asikuwe na effect. Aisha akamwambia ni sawa, we enda ukipona utaniambia. Huyo akamwambia nikipona nitakwambia aje na mimi nakupenda, tungeenda wote ndo tupone wote at the same time. Umesikiza? Sasa hapo mimi sielewi.
So anipendi pia ananichezea.
Sasa labda umuuli ako na Aisha na wanaenda hospitali wote, wanatibiwa kaswende wote. So labda umuulize kama anataka kumuolewa.
Babe, picha kidogo. Babe, nikuulize tu na usinidanganye tafadhali.
Siwezi kudanganya babe.
Kushika simu yake ndio hii.
Usinidanganye. Hii simu nitapasua tu. Usinidanganye. Aisha ni nani?
Aisha, workmate wangu.
Aisha ni nani? Niambie tu. Ha?
Workmate.
Workmate. Hey, Aisha ni workmate.
Si ndio?
Uko sure?
Yeah, niko sure babe. Siwezi kudanganya.
Unanipenda ama unipendi?
Ah, babe, si unajua nakupenda.
Ah ah.
Sasa babe, mtu babe, si unajua nakupenda.
Nijibu tu swali na kuuliza. Ah ah. Najua but mi kuna kitu nimesense.
Sasa babe, tulikuwa tunaenda nyumbani.
Hiyo one month, hiyo one month kuna kitu nimesense.
Hapana babe.
Aisha ni nani? On top of that babe, ati uko na kaswende na huwezi niambia.
Babe, si unajua nakupenda. Hapana babe.
Imagine uko na kaswende na huwezi niambia.
Hapana babe.
Aje sasa. Ndio sababu hujakuwa ukinikula ndio hiyo maana.
Hapana. Nakwambia kila kitu. Mimi nakwambia ni kazi.
Hapana, aje kazi gani? Surely kazi gani inakupea kaswende?
Babe, babe, si unajua.
Kazi gani?
Babe ni kazi, sina kaswende.
Hapana. Aisha anakuambia tu kwanza, ile siku ingine haukulala kwa nyumba, kumbe hiyo Friday ulikuwa unanidanganya tunaenda ushago kuona mamako ni mgonjwa. Ndio hiyo maana ulikuwa unaenda kwa Aisha.
Hapana babe. Babe, si nilikwambia naenda home.
Like really like ah ah hapana.
Babe.
Ah ah. Hiyo nayo haiwezi meka.
Sasa ni gani? Sasa huyu mtu ndo anafanya tukosane babe, na watu wanakuwa kukosanisha watu kuharibu ndoa za watu.
Ah, Aisha. Oh my God. Venye nakupenda tu hiyo one month hata nimesema siwezi kucheat.
Babe.
Niambie tu Aisha ni nani?
Babe, sikucheat. Si nakwambia Aisha ni workmate wangu.
Mnaendanga kwa mnaendanga kwa rooms gani?
Hapana babe, hakuna kitu kaa hiyo babe.
Niambie ah ah. Uongee tu, uongee tu, uongee tu, ah ah, uongee tu.
Sinaongea, hakuna kitu kaa hiyo. Nakwambia ukweli.
Uniambie tu kweli, Aisha ni nani? Niambie tu kweli.
Aisha ni workmate yangu.
Hakuna workmate. Mtu mwenye anakuambia hadi uko na kaswende na umetoka kutafuta hadi dawa za kienyeji.
Hapana babe. Sina dawa.
Niambie tu kweli.
Babe, si tulikuwa kanisa na wewe.
Tunakosana tu sahi. Tunakosana si mambo na kanisa. Niambie tu Aisha ni nani?
Sasa hizi ni gani babe?
Ah ah, niambie tu Aisha ni nani?
Hapana babe.
Niambie Aisha ni nani?
Sasa hizi ni gani babe?
Ah ah, hapana. Huwezi nijibu fala na bado unanicheat na bado uko na kaswende bado.
Hapana babe. Ah ah, babe, hizi ni gani? Hizi ni gani?
Usishike unaita nani babe?
Hizi ni gani?
I'm not your babe, don't babe me stupid.
Hizi ni gani sasa?
Ah ah, we.
Hizi ni gani babe?
Usinijibu. Ah ah, niache na usijaribu kunishika.
Hapana. Sasa mtu ndo anafanya tukosane babe.
Yaani umenikosea, unataka kuniletea ugonjwa kaswende hapa na huyo Aisha wako.
Hapana babe.
No no.
Sasa mtu ndo anafanya tukosane.
Ah ah.
Babe, hebu twende home, twende home.
Usi, ah, hapana. Ah, ah. Twende home na nani? Mnaenda home na nani?
Babe.
Enda na Aisha, pigia Aisha.
Sasa hizi ni gani?
Enda uko na kaswende unaniambia twende home.
Hapana, sina kaswende babe.
Hapana.
Sasa wewe Bazengo umekosanisha ndoa yangu.
Nimekuambia unijibu Aisha ni nani?
Sasa bro, nikuulize, wewe umwambie Aisha ni nani?
Aisha ni nani?
Bro, uko sawa?
Aisha ni workmate wangu.
Ah, bro, uko sawa?
Workmate,
Niko sawa.
Mbona ukulangi huyu?
workmate.
Nimemwambia ni kazi.
Workmate for one month hujakuwa ukinikula one month ndio maana ukaniambia tukulane na CD ati nisipate ball.
Bro, kazi na unaambia Aisha kitu yako imefura.
Nilikwambia nataka ball mimi na wewe, mbona unaniambia ati nisipate ball?
Kumbe unakulana na CD ndio protect huyu asishike ugonjwa.
Mbona mimi nini nimekukosea na nini?
Nampenda. Lakini siko mgonjwa.
Ushaipata nimekucheat, ushanipata na mwanaume mwingine.
Hapana.
Sasa nini sikupeangi basi ndio ni cheat na Aisha?
Hapana. Babe, sijakucheat.
Nini sikupeangi?
Sikucheat.
Niambie tu.
Sikucheat.
Niambie nini sikupeangi?
Sikucheat. Sikucheat.
Aisha ni nani?
Aisha ni workmate.
Tuanze tu hapo. Workmate. Okay, uko na kaswende ama hauna?
Sina.
Uko sure?
Niko sure.
Twende tupime saa hizi.
Hapana.
Mbona unakataa?
Mbona msiende kupima?
Babes, unaniamini?
Nakuamini. Hapa hakuna cha kuaminiana saa hizi. Uko na kaswende ama hauna?
Sina.
Twende tupime ama twende saa hizi tupime.
Si tuende tukaongea hii mambo kwa nyumba.
Hakuna cha kwenda kwa nyumba. Najua niko na pesa. Twende tupime ama tusiende?
Si tuende kwa nyumba kwanza.
Ni tunabidi twende tupime saa hizi.
Ah, babe, sasa hizi ni gani?
Shit.
Sasa babe, mtu mpatana kwa barabara ndo anafanya tukosane.
Si mambo na mtu kupata kwa barabara, si ni simu yako?
Miaka 2.
Kwani simu yake amesoma?
Miaka 2.
Amesoma simu ya nani?
Babe.
Si ni simu yake. Usijaribu kunibeba ufala tafadhali.
Babe, sasa hizi ni gani?
Usijaribu kunibeba ufala mimi.
Relax. Sasa hizi ni gani babe?
Mimi si
Pima ukajua hauna. Unajua kwa mademu inakujanga pole pole. By the basi unajuaje uko nayo ama hauna?
mimi sijawahi jipima but nilishuku. So hata sijui sasa, but last time kuniambia aliniambia tutumie CD aje na ni boy wa ndo akaniambia tutumie CD.
Labda alinotice yako nayo na labda amekutumia tumia akiwa naenda aka notice because haezi notice leo.
But for hiyo one month ndo amekuwa tu akireact.
Hapana babe. Siko mgonjwa.
Sasa pia yafaa uende ujipime, juu huwezi jua uko nayo ama hauna.
Itabidi tu niende nijipime. Tunaenda tupime ama uendi?
Tutaenda lakini kwanza si tuende kwa nyumba.
Si hakuna mambo na kwenda kwa nyumba, ni tuende kwa daktari direct, tuende tupime ujue uko nayo ama hauna.
Sasa babe, mtu tumepatana kwa barabara ndo anafanya unibonde.
Hapana, si mambo na babe, usinibebe. Don't babe me, usinibebe.
Cholea, sasa hizi ni gani?
Usinibebe tafadhali. Tutakosana, tutakosana, utaona my true colors saa hizi.
Unanibondea juu mse tumepatana kwa barabara. Cholea, cholea. Cholea babe.
Usininguze, usininguze.
Hebu cholea.
Kai, usininguze.
Cholea, sasa unabonda. Hebu cholea babe.
Usininguze mimi.
Babe cholea.
Nimesema usininguze.
Hebu cholea.
Kwani usikii wewe?
Hebu cholea.
Kwani usikii?
Hebu cholea.
Usininguze.
Hebu cholea.
Toka hapa.
Cholea babe. Hebu cholea.
Hii simu nitapasua. Hebu niache tu, niache tu, niache.
Tulia babe. Situlie. Tulia.
Hii simu nitapasua hii.
Tulia.
Si uniache ama nipasue hii simu.
Hebu tulia babe. Situlie. Situlie. Babe, hebu tuende kwa nyumba tuongee maneno.
Hebu niache. Aisha ni nani?
Si nimekuambia ni workmate wangu.
Hakuna workmate hapo. Aisha ni nani?
Hebu tuende kwa nyumba tuongee maneno.
Bro, simuelezee Aisha ni nani.
Aisha ni workmate wangu.
Aisha ni nani?
Sasa mnakulana na kila workmate.
Swali tu. Swali simple.
Hapana, hatukulani na Aisha.
Amkulani aje?
Sasa ikakuja aje bro, ukapatikana haya nyumba ya 700 mmechukua ya nini?
Na kwa rumu mlikuwa mnaenda kufanya nini? Nyumba umejua aje nyumba ya 700?
Amekuambia kuna nyumba ya 700, muende mchukue nyumba, wewe unamuuliza. Bro, acha kutubeba ufala bwana. Umekulana na Aisha.
Sasa wewe Bazengo umeniharibia ndoa yangu.
Si mambo na kuharibia.
Nataka kuwa udemu.
Sasa wewe uendeleze ukisukumana mama ugonjwa kwa huyu eti mimi nimeharibu ndoa.
Unataka kunipea ugonjwa?
Babe, sijaku.
Hmm? Unajua tu vizuri niko na mtoto ananitegemea, unataka kunipea ugonjwa, si ndio?
Hapana babe.
Aisha ni nani?
Aisha ni workmate.
Mara ya mwisho tu unijibu tu, Aisha ni nani?
Workmate.
Workmate, mnakula na workmate?
Hapana, hatukulani.
Wacha kunibeba ufala by the way.
Kulani.
Bro, wacha kunibeba ufala.
Tukulani.
Wacha kunibeba tu ufala.
Tukulani.
Unajua tunakupenda wewe unanifanyia hivi madharau.
Hatukulani. Sasa mbona unanibondea?
Hebu niache basi, usininguze, siwezi tulia.
Hebu tulia. Si tuende kwa nyumba.
Uende kwa nyumba na nani? Hujaniambia Aisha ni nani?
Babe.
Hujaniambia.
Si nimekuambia Aisha ni workmate.
Okay, Aisha ni workmate. Mnakulana na workmate wako?
Hapana.
Aje sasa. Kataa kuniambia Aisha ni nani, si ndio?
Sasa babe, nakuheshimu juu ya watu.
Ah ah, umekataa.
Sasa babe, hadi unanigonga.
Sasa unaniheshimu, unaniheshimu, unaniheshimu. Hebu nishikie.
Babe, hebu tulia. Hebu tulia.
Unaniheshimu, unaniheshimu nini?
Hebu tulia. Tulia babe. Hebu tulia.
Hebu niache, hebu niache, niache.
Hebu tulia. Yaani unataka kunichapa? Hebu tulia babe.
Nitakupiga, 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 nitakunyorosha wewe.
Hebu tulia. Upige nani? Hebu tulia. Unataka kunyorosha nani?
Hebu niache.
Hebu tulia. So unanibondea juu.
Hebu niache.
Ah, nakuheshimu juu ya watu, unataka kunibondea.
Juu ya watu, watu wa gani?
Hebu tulia.
Watu wa gani na unanicheat?
Hebu tulia.
Na bro, si ukubali.
Tulia. Kuja.
Hebu niache huo.
Unaenda wapi? Hebu tulia.
Ati unaniheshimu juu ya toka.
Situlie. Tulia babe.
Unaniheshimu juu ya watu. Watu wa gani? Watu wa gani hao?
Hebu tulia babe.
Hebu niache.
Hebu tulia.
Uniambie Aisha ni nani na unataka kunipiga hapa.
Hebu tulia.
Nonsense. Hebu niache.
Tulia.
Na usinipige.
Hebu tulia.
We, usinipige.
Hebu tulia. Si nimekwambia Aisha ni workmate.
Usijaribu.
Tulia.
Bro, sasa bro, unapiga mtu na bro wewe ndio
Tulia.
Nakwambia unanipiga na wewe ndio uko na
umecheat bro.
Situlie.
makosa.
Situlie nikuelezee. Si nakwambia Aisha ni workmate.
Hebu niache.
Sasa bro,
Workmate mnakulana na yeye.
Hebu tulia. Sasa huyu ndo anafanya unibondee.
Unajua mimi siwezi entertain hizi manonsense zako, niache basi.
2 years.
Siwezi entertain manonsense.
2 years unanibondea Jones.
Eh, nakumbonde.
Hebu tulia.
director, songa mbele kidogo.
We, hebu niache.
Hebu tulia. 2 years unanibondea Jones.
Hebu enda ukae na huyo Aisha wako.
Tumepatana kwa barabara. Tuende kwa nyumba tuongee.
Enda ukae na Aisha, sawa? Enda ukae na yeye. Hata hakuna kitu unanipeaga.
Wewe tulia.
Enda ukae na huyo Aisha wako.
Sasa hizi ni gani?
Nini? Eh, enda ukae na yeye.
Sasa unaniacha.
Be fair, enda ukae na yeye. Mimi nitafute mwanaume mwenye ananitreat vizuri.
Unaniacha. Unataka kuniacha.
Na niweka maisha yenye nataka.
Mimi sikutreat poa. Sikutreat poa. Mbona umekuwa na mimi hizo miaka 2?
Unanitreat bora unanicheat.
Unanicheat. Unicheat aje?
Sikucheat. Sinakwambia Aisha ni workmate.
Au nicheat?
Sasa bro, mcheat na uko na nini bro? Unaenda hospitali bro.
Babe.
We, don't babe me.
Hebu tulia. Tulia.
Usijaribu kunibeba.
Tulia.
Usijaribu kunibeba Uniache tu niende na amani zako.
Sasa hizi ni gani? Si tuende kwa nyumba tu tuongee.
Wewe enda na kaswende yako na Aisha wako.
Ah, wewe tulia babe.
Bro, umeenda hospitali umepima kaswende?
Sasa hizi ni gani? Sina, nyamaza.
Utaniacha tu.
Hauna aje bro, na kwa text unasema umefura.
Toka hapa kwanza. Kutoka hapa, wewe nyamaza kwanza.
Nani mwambie atoe hii kitu tuone kama imefura ama haijafura.
Si hata umesema
Aje.
Si amesema vizuri imefura.
umetoka kutafuta dawa. Hata umetoka kutafuta.
Sinakutoleanga, unataka nitoe aje kwa barabara?
Amesema ametoka
Ngoja.
Sinakutoleanga.
Si amesema
Nataka nitoe aje?
Sitoi, ngoja kidogo.
Tumekuwa na wewe.
Tulia.
Amesema ameenda kutafuta dawa.
Tulia.
Babe.
Ndo hizi. Ndo hizi dawa.
Ako na dawa?
Umetoka kumbe ni ukweli uko na kaswende.
Ako na dawa.
Ni ukweli.
Bro, hizi ni nini kama unapingana?
Ndo hizi.
Zangu.
Vitu gani?
Tuone ni vitu gani. Hebu tuone ni vitu gani bro.
Zangu.
Ah ah, bro, tuone ni vitu gani.
Zangu.
Baadaye muangalia ni enda waangalie kama ni dawa.
Zangu.
Mimi najua dawa Ni dawa za
Dawa za kienyeji kwanza.
Hizi ni vitu zangu.
kienyeji.
Dawa.
Hizi ni vitu zangu.
Ni ukweli uko na kaswende ndo hizi.
Hizi ni vitu zangu.
Confirm. Uko na
Walai ni dawa za
Ah, sasa hizi ni gani?
dawa za kaswende. Kumbe uko na kaswende. Nonsense.
Bro, ni ukweli ni dawa zimewekwa
Siwezi Siwezi ishi na mtu mwenye
Tulia.
Mimi najua dawa Ni dawa za
dawa za kienyeji kwanza.
Hizi ni vitu zangu.
kienyeji.
Dawa.
Hizi ni vitu zangu.
Ni ukweli uko na kaswende ndo hizi.
Hizi ni vitu zangu.
Confirm. Uko na dawa za kaswende.
Walai ni dawa za
Kumbe uko na kaswende.
Ah, sasa hizi ni gani?
Nonsense.
Bro, ni ukweli ni dawa zimewekwa
Siwezi ishi na Siwezi ishi na mtu mwenye ako na ugonjwa mimi.
Tulia. Sasa hizi ni gani? Hebu tulia. Hizi si dawa.
Ni dawa,
Ni dawa hizi.
Si dawa, hizi ni vitu zangu.
Hata umeambia Aisha wako aje.
Hizi ni mbegu zangu.
Mbegu za nini?
Umetoka sasa hizi umepewa.
Hizi ni vitu nataka kwenda kupanda. Tulia babe. Hizi nilikuwa nimetumwa.
Hizi ni dawa ama ni nini?
Sasa hizi ni gani?
Niondoke. Unataka kunipea kaswende mimi?
Hapana. babe.
Mimi hivi venye mimi watu waanze kunini. Ah, hebu toka.
Sasa hizi ni gani? Hizo miaka 2 unataka kuniacha?
Itabidi tu ni run. Toka.
Madam, run. Mimi nakwambia.
Hata ni
Hizo miaka 2 unataka kuniacha sasa?
Miaka 2, miaka 2 tumefanya nini?
Ndio mzee tumepatana kwa barabara. Na sasa unajua Babe.
Na usinishike. Ona. Unataka tu peace, usininguze.
Bro, fanyeni hivi. Bro, kubali makosa yako, mwende hospitali mupimwe, mutibiwe.
Usininguze.
Hata mimi niko na dawa ya kuwapea kutibu hizi
Hakuna.
Dawa ya nini?
Hapana, hakuna mahali niko mgonjwa.
Hata mimi naweza mtibu.
Niko sawa.
Siwezi kurudiana na mtu ananicheat.
Mimi niko sawa.
Mimi sijawahi mcheat. Siwezi. Aki siwezi.
Si nimekuambia sikucheat.
Asante, asante kwa hizo masiku tumekaa na wewe, but for now siwezi. Siwezi.
Unataka kuniacha juu ya msee tumepatana kwa barabara.
Ah, siwezi. Si mambo na kugombana, but mimi siwezi kaa na wewe.
Madam, unaenda sasa?
Siwezi. Siwezi kaa na mtu ananicheat.
Sikuja tuende.
Na ako na kaswende.
Kuja tuende kwa nyumba tuongee.
Siwezi. Uende kwa nyumba na nani?
Umeenda.
Mimi nimeenda zangu. Nipe simu yangu.
Sasa bazu hivyo ndo umeniharibia.
Siwezi.
Sasa umefurahia?
Sitafurahia. Bro, si
Usijaribu kuninguza.
Umefurahia?
Guy, ukininguza akiwa leo nitakutandika mawe kwa hii barabara.
Tandike nani?
Usininguze. Usininguze, usininguze.
Hebu tulia.
Mwambie tu asininguze huyu.
Tulia.
Mwambie asininguze.
Tulia. Si atulie tuende kwa nyumba tuongee tu.
Usininguze wewe, usininguze. Usininguze, unasikia? Usininguze. Usininguze, niache niende. Si nimekwambia wacha niende.
Sikuachilii.
Si unanicheat.
Sikuachilii.
Nimekwambia wacha niende.
Si tuende kwa nyumba tuongee.
Siwezi enda kwa nyumba na wewe na uniache.
Unaenda wapi? Unataka kuenda unaenda wapi?
Naenda kwangu, kwani sina kwangu? Niache.
Si tuende kwangu tuongee. Kwani tulikuwa tunaenda wapi?
Siwezi, niko na pesa kujitandishia nyumba. Ona huyu. Niache.
Bro, shika dawa zako.
Nikuachie hiyo jacket basi upelekee Aisha basi.
Shika dawa zako.
Oh. Niache.
Wewe tulia.
Kuna Hebu niachane na maisha yangu wewe.
Sasa unaenda.
Okay bro, fanya hivi basi. Fanya hivi. Mimi ndakusaidia, fanya hivi. Madam, enda usimame hapa. Enda tu usimame pale. Nipe hiyo mic, enda usimame pale. Enda usimame pale. Bro, sikiza. Fanya hivi. Nani director? Fanya hivi director. Madam, enda pale. Director nikatie, madam nikatie hiyo kamera. Kata tu, kata.